Dada Tunu, ningeenda tu.
Bora, tafadhali nielewe. Uhai wa Kato ni muhimu kuliko kazi yangu. Siwezi kwenda kazini nikiwa sijui alipo. Nitafanyaje kazi nikiwa roho yangu iko juu kwa hofu? Ni heri tuungane, tushikane mikono, tumtafute Kato.
Ni kweli dada Tunu, Bora yuko sahihi. Ni bora ungeendelea na kazi zako, sisi na kina Pato tukimtafuta.
Hapana,
Sasa kama Pato na mama ameanza utafutaji, tunasubiri nini hapa? Ni wetu sote, ni lazima sisi tuungane, tuongozane, tuendelee kumtafuta kabla tujapoteza muda.
Sawa basi, tungeenda wote kama familia moja.
Dunia, dunia mapito, dunia, dunia mapito.
Shangazi, mimi naona safari yangu imeishia hapa. Niruhusu nikaungane na wenzangu.
Mwanangu, kabla hujaondoka, naomba unisamehe. Kuna jambo kubwa nataka tuzungumze. Najua niliwakosea, lakini naomba mnisamehe sana. Mrudi pale nyumbani tuishi pamoja.
Shangazi, na jambo moja la kushukuru. Kikubwa nilimzika babangu kwa heshima. Mimi moyoni mwangu nimekusamehe, lakini jambo la kurudi kwako hilo sahau. Sasa tunaishi maisha magumu, lakini ni heri haya maisha kuliko kurudi sehemu ambapo tulivunjwa mioyo yetu. Kama ulikuwa una nia kutupa samani, ungetupa pale tulipokufuata, lakini ulitufukuza kama mbwa, ukatudharau. Siwezi kurudi nyumbani. Hata hivyo, asante kwa kukaa na babangu mpaka mwisho wake wa maisha. Hilo nitalithamini milele.
Mama, Pato, sijui maskini Mungu Kato atakuwa wapi. Ameondoka tangu alfajiri mpaka sasa hatujui alipo. Moyo wangu unanisuta kwa kweli.
Moyo, tafadhali usikate tamaa, bado ni mapema sana, tuendelee kumtafuta. Imani yangu inaniambia kwamba Kato yuko salama mahali fulani.
Hata mimi imani yangu ni hiyo hiyo, lakini mawazo mabaya yanakuja bila kukaribishwa. Nahofia.
Mtu asiye amefariki.
Moyo, tafadhali usizungumze hivyo tena. Hilo neno ni neno ambalo sitaki kulisikia. Tusikate tamaa, tuendelee kumtafuta.
Samahani kaka, sikusema kwa ubaya. Hata mimi dua yangu ni hilo, Kato awe salama, maana ni nguzo katika familia ya Machokola.
Tusimameni hapa, kila mmoja angalie upande wake, tusipoteze muda, maana Kato anatuhitaji sisi. Kijiko pita huko, Bora Kadogo naye pita huko.
Dunia, dunia mapito. Dunia, dunia mapito.
Sio. Mbona milioni 10 ya chapu sana? Sikaza kitoto eh. Vipi? Nipote hapo? Sawa. Haya, nisikilizeni kwa makini. Nimewatumia picha. Huyo binti anatakiwa haraka sana. Yaani huyo njiani, barabarani, hata vichochoroni. Ikiwezekana atafutwe mpaka nje ya mji. Ya. Kuna dau kubwa sana limewekwa na mtafaidika. Nahitaji mjitume. Sitaki mje kuniangusha kama kazi ya mwisho, kwa sababu sitomwacha mtu salama. Sawa? Niwatakie kazi njema.
Umefanikiwa kumpata Kato?
Hapana, sijafanikiwa kumwona Kato. Nimemtafuta kila sehemu hadi mabondeni, pia sijafanikiwa kumuona. Sasa cha kufanya inabidi turudi tu kwenye gofu, tuungane na wenzetu ili tujue cha kufanya.
Sawa, tuondoke.
Dunia, dunia mapito. Dunia, dunia mapito.
Moyoni mzee anaficha maumivu kwenye udi. Oh. Anafahamu majina ya mitaa kabla ajue herufi darasani. Anafukuza njaa kwa kuiba, halafu analala kwa sakafuni. Hii ni dunia ya mapito, mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi. Kati ya giza na taa za duka, anasema Mungu nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio. Dunia ya mapito, nisipote njiani. Oh, anawajua wauzaji kwa majina, hawajui jina lake halisi. Anaambiwa beba, kimbia, tumechelewa. Anaficha hofu nyuma ya tabasamu.